Mimi naitwa Chifu Ndambile. Mimi nilifanikisha safari ya Mandonga kuja kucheza hapa Nairobi. Kwa kweli kwanza nashukuru kwanza promoter wa Nairobi Mr. Mike ametupokea vizuri sana. Tumefikia kwenye hoteli kubwa kama unavyoona, hoteli kubwa sana. Tumepata chakula kizuri, tumepewa huduma first class ambayo mimi ni promoter huwa nasafiri na mabondia wengi, hamna huduma nzuri kama hii. Kuhusu malipo, anazungumza kwamba hajalipwa bondia ni uongo. Mimi ndio nimepokea hiyo pesa. Kwanza tulipewa advance payment kwa tukiwa Tanzania. Tumefika hapa baada ya pambano tumepewa pesa yote. Mimi ndio nimeipokea pesa, ninayo. Kwa hiyo huo ni uongo, kwa sababu watu hawazuri kuongea, wacha waongee, lakini ukweli ni kwamba pesa tumelipwa yote. Mimi naamini kwamba Eric Omondi anataka umaarufu kwa sababu toka amefika hapa Mandonga Jumatano ametrend dunia nzima, vyombo vya habari, mitandao inamfuatilia. Kwa hiyo Omondi anataka kutumia hii karata. Kwa hiyo anacheza smart kwamba apate umaarufu kwa sababu watamsikiliza, lakini anataka umaarufu, aongeze followers kwenye mitandao, ndio nia yake, wala hana nia nyingine zaidi ya kutaka umaarufu. Anatumia jina la Mandonga apate umaarufu, lakini pesa imelipwa yote. Promoter kwanza ndio wa kwanza kumchukulia hatua. Sisi tutakuwa witness kwa sababu sisi ndio tumelipwa. Promoter anavunjiwa heshima yake, lakini aanze promoter kumchukulia hatua, baadaye sisi tutakuwa witness.
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa jina naitwa Karim Mandonga, bondia wa Tanzania, bondia wa kulipwa. E bwana, one day yes, yalishatokea maneno mengi yani juu ya hili la kusema Mandonga mtu kazi hajalipwa. Wako wengi Tanzania wanatafuta kiki kwa pikipiki. Yani Mandonga mtu kazi sio mtu wa hivyo. Yani sinaga bla bla za tofauti na mapromota. E bwana, nimetoka Tanzania, nimetumiwa pesa Tanzania, nikapanda ndege Air Tanzania na nikaingia hapa nchini Kenya. Ye bwana, nimefikia hapa kwanza bonge la hoteli la kifahari ambao sijawahi Mandonga ndoto yangu kukamilisha.
Ma Hotel.
Pambano moja la Arusha ni la hoteli ya 100,000, ila nimelala hoteli hapa inaitwa Ma Hoteli. Yaani kulala usingizi mmoja ni $2,000. E bwana, Mandonga mtu kazi, nimelala hoteli ya kifahari gorofa ya 9 na enjoy na kula bata na kula pension, na ndio maana nikaweza kutrendi na kuonekana Kenya kuna mtu kazi kaingia. Lakini wako watu wengi ambao wataongelea habari za Mandonga, sio nafasi yao. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga mtu kazi, kabla ya pambano wengi waliongea Tanzania, Mandonga kapigwa KO, yaani kapigwa raundi ya kwanza KO. Wakati kipindi hicho Mandonga hajaingia ulingoni, na Mandonga ndio pambano kubwa la Mandonga mtu kazi, ambao ndio main card, yani main karata ambao anacheza Mandonga mtu kazi na huyo Wanyonyo, sio Wanyoni, ni Wanyonyo. Lakini nikisema hivi, baada ya kumaliza pambano langu, kabla sijamaliza pambano nilikuwa na balozi wa Tanzania akiniwakilisha Mandonga mtu kazi, na baada ya kumaliza pambano, e bwana, ilikuwa bonge la pati la ajabu. Huyu promoter wa Kenya ni promoter pekee duniani sijawahi kumuona, ambao alifanyia bonge la surprise Mandonga mtu kazi. Kwanza alinipeleka hoteli moja la kifahari, tukiachana na ma hoteli, bonge la casino, e bwana, kiwanja cha hatari Nairobi. Mandonga nimeenda kula bata na kula pension na enjoy na maisha. Kama kweli nimecheza mechi. Nilitamani nirudi Jumapili, lakini niliomba jamani, ikiwezekana tiketi ya ndege tuisogeze mbele, nimalizie siku ya Jumapili nikiwa Nairobi. Kenya nimetengeneza historia ya kigeni na promoter ametengeneza historia ya kigeni kwa Mandonga mtu kazi. Sina matatizo, sina shida na kazi yangu ya ngumi. E bwana, na enjoy, promoter apewe appreciate. Wanaongea maneno yao wako wengi, wako wengi na hawataishia hapo. Wanataka mdomo kama ya Mandonga, lakini hawezi kuwa na brand hiyo. Huyo sio mtu, huyo ni kisaragosi, ana hatua wala nini. Yaani kisaragosi kama huyo anatafuta kiki aende mjini. Mandonga mtu kazi, watu kama hao siwapelekagi mjini mzee, na waacha mashambani waendelee kulima mahindi yao. Wakati wa mjini wa kwetu sio wakati wao. Kwa hiyo mtu kama huyu ataji jina, huyo ni kisaragosi, anaochafua nyota ya promota. E bwana, hamna promota mkubwa duniani niliwahi kumuona Mandonga mtu kazi kama huyu. E bwana, huyu anaitwa Mike. Yaani nimepewa mapesa ya kutosha, sio ile ahadi ya pambano tu. E bwana, hiyo itawauma na watajinyonga wengi, na watajinyonga wengi kwa sababu Mandonga mbona anaenjoy sana, wakati wake sio kweli. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sidai, sidaiwi. Mimi natamba tu ndani ya Nairobi, nimepewa mihela ya kutamba mimi na kibineti yangu. E bwana, anaosema maneno hayo Nukuu neno langu, huyo anaotunga habari za uzushi alishatunga habari za umbea na unafiki. Mandonga akapigwa raundi ya kwanza. Sasa leo akisema Mandonga hajalipwa, hatumshangai sisi. Huyo anachafua CV za taifa, alafu taifa linaweza likamchukulia hukumu kali. Kwa nini anachafua CV za bondia wao professional champion Mandonga Mtukazi?